Habari za wakati huu mtazamaji wetu popote pale ulipo, zifuatazo ni habari za saa kutoka pa ITV. Jina langu ni Agnes Salmas, karibu. Uongozi wa soko la Mwananyamala jijini Dar es Salaam umeipongeza kituo cha ITV kwa kuweza kuripoti kero ya muda mrefu ya barabara ya kuingia sokoni hapo, sasa imeanza kukarabatiwa.
Kwa kweli ITV tunatoa shukrani kubwa sana kwa sababu mara nyingi kwenye matukio hasa ya kijamii na matukio mbalimbali wao ni wepesi kufika, hususan kila tunapotoa kero zetu na wao wanazifikisha sehemu husika, kwa sababu hii ni super brand. Tunaamini ITV ni super brand. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa kutolea taarifa. Tunawaombea sana kwa Mwenyezi Mungu awazidi kuwabariki na awape mwongozo mwema ITV.
Tunashukuru sana kwa uongozi kutusimamia mpaka kuja kutuletea greda hili linatusafishia. Tunashukuru kwa sababu watu walikuwa wanapata shida sana parking, njia, mvua zikianza, kuna msikiti mkubwa kule watu wanaenda kuswali, kuna shule, yani huduma mbalimbali zilikuwa haziko vizuri, lakini kwa sasa hivi tunashukuru sana.
Kwa hiyo kwa hiki kinachofanyika hapa ni kitu kizuri sana, inahitaji pongezi kwa huyu anayesimamia masuala. Kama ni mwenyekiti wa soko, tunampongeza, endelee na moyo huu, kwa sababu hiki ni kitu kinachofanyika ni kitu kizuri sana kwa sasa hivi. Of course ukiangalia soko letu linarekebishwa katika mazingira mazuri, miundombinu inatakiwa iwe mizuri. Sasa kwa nini barabara iwe mbovu? Sasa kama kitu kama hiki kinafanyika ni kitu kizuri na tunapongeza kwa kweli.
Wakazi wa Mabibo wameomba kuangaliwa kwa utaratibu wa kuwekwa kwa kituo cha kushushia abiria katika soko la ndizi Mabibo ili kupunguza changamoto ya mabasi ya abiria kushusha na kupakia barabarani.
Binafsi mimi kama mimi ninachokiomba tu kwamba serikali waiangalie kwa jicho la pili. Kwa sababu gani unajua? Hapa jinsi ilivyo barabara hii kwamba unajua kuna like ya watu hapa, kuna soko, kuna raia wanavuka, umeona? Afu daladala nazo ndo kama vile haziangalii kwamba zipaki wapi au wapi au wapi. Kwa hiyo binafsi kwamba kama ingekuwa inawezekana serikali waangalie kwa jicho la pili kwamba tuwekee hata vituo vya daladala kwamba jue kwamba daladala inapaki hapa.
Tunaomba serikali watuwekee vituo vya daladala kwa sababu hapa tunapata kero sana. Hapa watembea kwa miguu wengi, magari mengi, maguta, matoyo nini, afu wanatupa kero sana, daladala zinakuja zinapaki ovyo ovyo pembeni ya barabara. Kwa hiyo tunaomba serikali sio watuwekee vituo pembeni ya barabara, ila tujulikane sasa kituo cha daladala kiko wapi, ila abiria wapande washuke hapo hapo.
Wadau wa soka nchini wamesema imefika wakati kwa taifa kutoa kipaumbele kwa makocha wazawa ikiwa pamoja na motisha ya kulipa ya malipo yenye maslahi mazuri kwa kuwa wao wanawajua zaidi wachezaji nchini.
Kwa hiyo umuhimu wa kocha wazawa upo, na kikubwa zaidi wazawa pia wapewe fungu nono kama wanavyopewa wageni, kwa sababu mtu unapompa mshahara mzuri pia unampa na motisha kufanya kazi. Lakini wakocha wazawa wanapopewa nafasi na wanapewa mshahara mzuri, maana yake kocha mzawa anapata motisha kubwa na anafanya vizuri, kwa sababu anapata mshahara mzuri na anakuwa anaishi bila wasiwasi na anafanya kazi vizuri.
Mimi naona makocha wazawa tungewapa nafasi zaidi, kwa sababu kuna watu kama kina Julio, kuna kama kina Almayai Tembele, ni wakongwe wa soka, wamecheza mpira siku nyingi na wanajua wachezaji wetu wa kibongo wakoje. Kwa hiyo matatizo kama haya, mimi naona shirika la soka la kwetu TFF lisiende mbali zaidi, wakati tunao makocha wazawa na wanaweza isukuma timu yetu, kwa sababu wanafahamu wachezaji wetu wa kibongo.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa, kipindi cha Kumekucha Kishindo kinafuata.